Ya KTN.
Na mtazamaji, katika taarifa ya kushangaza ni kwamba wimbi la visa vya wizi makanisani limeibuka katika kaunti ya Kirinyaga ambapo wezi wamegeuza nyumba za ibada kuwa shamba ambapo wanavuna wasipopanda. Kisa cha hivi karibuni kinahusisha makanisa mawili ya ACK Muragura na PCEA Muragura ambapo wezi waliiba mali ya thamani ya maelfu ya pesa na pia kunywa divai na kisha mikate iliyotumika katika ibada ya meza ya Bwana. Gloria Milimu na taarifa hiyo.
Visa vya hivi karibuni vya wezi kuvunja na kuiba katika makanisa kaunti ya Kirinyaga vinaendelea kuibua wasiwasi. Makanisa ya ACK Muragura na PCEA Muragura yakishuhudia wizi wa hivi karibuni ambao ulipelekea wezi kuiba vifaa vya kielektroniki vyenye maelfu ya pesa na vilevile kunywa divai na mikate inayotumika kwenye ibada ya meza ya Bwana.
Masaa kama 12 asubuhi ndio nilipigiwa simu na mama mwingine anakujaga kila siku asubuhi sana kuomba. Akanipigia simu akaniambia nije kwa vile anaona kanisa ni kama kumeibiwa.
Walivunja milango ya kanisa na milango ya vestry na milango ya store, wakaiba mali ya pesa mingi.
Tukapata wamebeba machini za nyimbo, moja tunaita mixer ya dhamana kubwa sana. Wakabeba kimbo zile zinapeleka sauti kwa speakers, wakabeba vyombo vingi sana za kuibia.
Ni jambo ambalo linaendelea kustajabisha waumini kaunti hiyo, ikizingatiwa kwamba misururu hiyo ya wizi imekuwa ikilenga makanisa tu katika kipindi cha wiki 3 zilizopita.
Bila adabu akaenda pale kwa meza takatifu, na hapo ndio walitumia mikate ya sacrament, wakakunywa divai ya kanisa na wakaenda bila aibu.
Makanisa mengine ambayo pia yamevamiwa na wezi ni pamoja na ACK Gatuto, PCEA Kari na ACK Kiamathatwa kule Mwea, miongoni mwa makanisa mengine.
Kanisa wa Full Gospel haukuwa umeibiwa, lakini walikuwa wakitaka kuingia huko. Vile waliona tawa imewaka, neighbor amewakisha taa, sasa wakatoroka wakakuja huku PCEA.
Wakazi sasa wametoa wito kwa polisi kuimarisha usalama eneo hilo na kuwatia mbaroni wahusika wa wizi huo. Gloria Milimu, KTN.
Wizi wa madhabahuni huo. Tusonge.